Tunasoma sura yake ya 5, tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mhubiri sura ya 5 ni kitabu ambacho kinafuatana na kile cha Mezali, kisha Zaburi, Mezali, unapata Mhubiri. Tulisema sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia ili kusikiliza kwa makini kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu, watu wasiopambanua kati ya jema na ovu. Fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Amen. Haleluya. Mwandishi wa kitabu hiki ameandika kwa sura hii akitaka kutusemesha au kutuambia juu ya utaratibu ndani ya nyumba ya Mungu, na ndilo somo letu la leo. Utaratibu unahitajika ndani ya nyumba ya Mungu. Utaratibu ni nini? Utaratibu ni kufanya mambo ambayo yamechunguzwa, ni kufanya mambo baada ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaona hawa waimbaji, kila mtu alilala kwake au kwao, lakini banasimama hapa saa wanaimba na sie tunapokea kitu, tunasikia wanasema kitu, ni kwa sababu walipanga utaratibu, walipata muda katika juma wakakusanyika, walifanya mikutano mingi. Sisi tunakutanika hapa leo na huenda tutaonana tena Jumapili ijayo, lakini hawa waimbaji inafika hata wakati wanasema kama haukufika kurepetition hautaimba. Sababu gani? Haiko kuchukia ule mtu, kwa sababu ataharibu, ataleta mambo ambayo hayana utaratibu, ataharibu utaratibu wao. Kwa hiyo kiongozi anaweka utaratibu. Siku ya pili tutakuwa hapa saa 8. Siku ya 4 tutakuwa hapa saa 8. Siku ya 6 tutakuwa hapa saa 8. Ile siku ya 6 tutaimba na instrument kusudi wajue kuchanga mambo ya sauti na sauti ya vyombo. Na njoo sawa wanasimama, sisi wote tunasikia, tunabarikiwa. Na tunasema hawa waimbaji wanaimba mzuri, hawa waimbaji wanajua imba. Hawakuzaliwaka vile. Ni kwa sababu wana mpangilio na utaratibu. Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Kuna manyumba mengi hapa za wajirani wa hili kanisa, majirani. Kuna wale wanajenga maetaje, kuna wale wanajenga manivo moya, mbili, tatu. Kuna wengine wanajenga nyumba za mbao. Tunaona hapa huko watu wanajenga malupango, kuingia ni kupiga hodi. Mea hapa hakuna lupango, tunaingia tu tunatoka. Sa nyumba ya Mungu ni nyumba ambayo imewekwa wakfu, ni nyumba ambayo imetakaswa kwa ajili ya Mungu.
Ndani ya hii nyumba kunahitajika utaratibu. Haleluya. Mimi nilitoka kwangu asubuhi na we ukatoka kwako asubuhi. Sie wote tunakuya jikuta tuko umu. Na tukiulizana mzuri, hakuna mwenye aliita mwenzake. Sisi wote tunapokea aliko kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatutembelea, anatuarifu, anatupatia mpango kwamba leo ni siku ya Jumapili, mtaenda kanisani, twende tukusanyike mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nyumba tofauti na nyumba zingine. Tuko pamoja. Hata kama hii plafond haipakaliwe rangi, hata kama hii rangi yenyewe inapakaliwa humu ilishachuya inazeeka, hata kama hii vitambala bishaanza yala ko vumbi, me ni vya nani? Ni vya nani? Hamtasema na sauti. Ni vya Mungu. Sasa wakati sisi tunakuya hivi viti vyenye tunaikala, hata kama si njo tuliviuza, me tuliviuza kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kusudi wakati tutakuwa tunafika hapa, tunaikala, tunasikia neno la Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamtolea sadaka, kisha tunafanya nini? Anatubariki, tunarudia kwetu. Ndio maana mwandishi wa hiki kitabu ambacho tumesoma cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa kwanza amesema uwe mwangalifu. Sijue Swahili nyingine nasema nini? Uchunge mguu. Ah, voilà, mguu. Mguu. Eske mguu iko na maneno? Mguu iko na problem. Probleme yenye mgulu inaweza kuwa nayo ni wakati napiga kipasi. Na kama mgulu haikupiga kipasi, mgulu haisemaki. Mgulu inaenda kwenye wanaiambia. Lakini wanatuambia tufanye nini? Tuichunge. Yangu inasema uwe mwangalifu. Ni kusema ukeshe. Wakati unaingia munyumba ya Mungu, ukeshe. Uchunge mguu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kuna mambo. Anasema ya kwamba na kukaribia ili kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Utunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Unapokaribia, ukaribie kwa shabaha ya kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati unafika, aseme unakaribia ili kusikiliza kwa makini, kuliko kufanya nini? Kuliko tambiko kama wapumbavu, kama wafanyavyo wapumbavu. No, unaweza kufika. Watu wanasema tambiko, maana wanasema sadaka, wanasema zabihu, wanasema sasa wakati unafika unaweza kutoa sadaka, unaweza kufanya kitu kizuri mbele ya Mungu, lakini unakifanya kwa namna wapumbavu wanavyofanya, na hii ni shida. Ni kusema kwamba wakati tunafika ndani ya nyumba ya Mungu kuna utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii utaratibu haiko tu leo siku ya Jumapili, hata katika zile ibada za asubuhi, hata katika zile ibada za kwaya, Répétition. Wakati tunakuya ku répétition, nimekwisha kuongea nikasema ya kwamba niliongea na watumishi na viongozi wa makwaya, nikasema kwamba nyumba ya Mungu, hata Yesu alisema haiko soko, haiko soko. Siku ya répétition, mwenye anapashwa kuingiza waimbaji ndani ya kanisa ni kiongozi. Hapana kila mtu analamukia mnipatie fungulo lete ni mzee, mimi najua labda haukwake pale, lakini na wewe utanisaidia kufundisha wale pale. Hapana kila mtu mwenye anakuya munipe fungulo. Kwa kweli wanamuuliza uko nani? Niko kiongozi wa kwaya, niko shemasi, niko mwalimu wa kijiji, niko kiongozi wa chumba ya maombi. Zile njo maaktivite zenye zinafanyikaka mu kanisa au cours de la semaine, kwa muda wa juma. Kunakuwa maombi, kunakuwa mapambazuko, kunakuwa répétition, kunakuwa wakati ya kufanya usafi ndani ya nyumba ya Mungu. Hawa watu njo wenye wanapaswa, na wao haiko kila diacre, hapana. Haiko kila mwana tokea aseme na mimi niko diacre sasa mimi ndio nenda fungula. Hapana. Ile hapana. Haleluya. Tumeweka utaratibu ndani ya kanisa hapa. Diacre titulaire huyo simame hapa bakuone. Huyo simame hapa. Ule njo shemasi mkubwa wa washemasi wa hapa. Hapa ku centre ya Tarso. Oh, hapana, wanatoka Getsemani, wanatoka Mizeituni, wanatoka kama hawayamuona, hawana ruhusa ya kukamata fungulo baingie huko. Ngambo ya kishemasi. Mapambazuko tuko na Samvura njo mwalimu wa hapa. Sawa babu, ushamaliza. Samvura njo mwalimu wa hapa. Njo mwenye anapaswa fungula papa. Uko jikaza kulamukia, Mungu akuwezesha kutie nguvu. Juu vyenyewe vinaweza potea hapa apre mapambazuko. Inaomba tujue nani alifungula mlango. Sasa inafikaka na wakati tunakosa na fungulo. Fungulo zinakosekana. Tunaenda kwa mzee, wanasema no, walikia toa fungulo. Sasa mwenye toa fungulo ni nani? Tunatafuta. Tunatafuta. Bo, kwa neema tu tutashikia tu fungulo zinatokea fasi moja hivi kwenye hatujui. Fasi kwenye tunaweka mali yapata hivi. Hapana. Ile hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili somo hakuna mwingine anaweza lifundisha isipokuwa mie. Sababu mie ndio nilipewaka fungulo ya hii kanisa. Na ndio maana hautanifurahia. Lakini niko naleta nini? Utaratibu ndani ya nyumba ya Bwana di. Hata na wewe kwako. Yesu kunaweza bifurahia. Kila mtoto akuwa anakuya aende na fungulo. Si fungulo zinakuwa bien. Zile zangu ziko wapi? Ah, nishaziacha kule. Fungulo zinakuwa bien. Unakuona na mtu ni célibataire. Mais unaona anarundika vifungulo, anavitia ku porte-clés, anaitia hapa. Hali. Unakuwa unaona niko na célibataire, hana nyumba. Mais anajifanya saa vile ena agent mwa hivi, mweko na bureau. Nakamata tu vifungulo. Kwa wengine washakuwa na makontaki. Ana moto, ana gari, mais unaona iko na contact mumkono. Iko na contact. Sasa fanya vile kule haiyakuwa tatizo. Labda kama itakuwa tatizo ni yako kule nje, lakini kufungulo za kanisa usifanye buyuwai. Tuko sote. Nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu, ni nyumba ya Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba Mungu iko wapi? Mungu iko mbinguni na wewe uko wapi? Uko hapa chini. Mwenye iko yulu iko na pouvoir juu ya mwenye iko chini. Watu wawili wakagombana, Sasa biko wanagombana, wanagombana, wanagombana. Ale ule mwe wanapiga chini, maana njo mwenye hana nguvu. Wanamunigiaka pale, wanamunigia pale, pofu inatoka, pofu inatoka. Kama hapate watu wa kukia kumsaidia, biko wanamupiga mangumi za mapua, biko wanamupiga mangumi za kumeno. Sasa unakutana mtu anaweza kufia pale. Ndio maana mwandishi anasema nini? Mungu iko juu mbinguni na sie tuko hapa kudunia. Kwa sababu ya ile, twende polepole, twende polepole na vitu ya Mungu, tusikue haraka haraka. Gisi tunakamataka vya kwetu haiko njo vile tukamate na vya kanisa. Gisi tunashikamataka saa tuko kule kwetu haiko njo vile tushikamate na mkanisa. Gisi tunaongeaka kule kwetu haiko njo gisi tuongee na mkanisa. Hapana, hapana. Anasema ya kwamba ni vizuri kukaribia kwa kusikiliza kwa makini. Unasikia tu. Haleluya. Tunaona hapa saa hii mko babie hapa na Mungu anaweza babariki. Mengoya tu tuseme mbo Mungu atubariki, pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana Yesu na ushirika Mungu atubariki. Amen. Wa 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 wa. Fujo hapana, ile ni makosa, tunafanya makosa. Muraho amakuru ye bimezute iri iwanyu mema byifashute, ile ni mambo ya nje, tunatoka kwanza. Haleluya! Njoo utaratibu ya kanisa. Njoo maana waimbaji wanapasha kuwa chonjo, wametayarisha wimbo wa kututosha ndani ya ibada kutupeleka nje. Ile iko wimbo yenye iko ndani ya liturujia ya kanisa. Tunatoka nje pole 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 pole, tunafika nje, njo tunasalimiana. Jambo, habari ya siku mchungaji, mazimisi he byabayute byifashute turabigenza ute. Kisha kutoka munyumba ya Mungu, tukishafika wapi? Nje. Wakati wa kuingia, wakati wa kuingia, sie wote hatuingili yake limoya, lakini haisemeke kwamba hivi wewe ulifika mbele unaanza kuya njoo unaanza tripote vitu vyenyewe unakutana, unaanza tripote huko bamoya seme ni wa, kama ni waimbaji kama ni vitu gani mimi sijue hapa kusha kwa kakura ni kufika tu na ka telefone chwa anaanza chomeka pale. Hapa haiko fasi ya kila mtu. Hapana. Tunayua mwenye anakuwaka hapa ni gashoferi, naye akitudecevoir tunamtosha tunatia mwingine, lakini utaratibu. Amen. Tulisema tutafanya installation munyumba yote kusudi kila mtu labda haiwezi wezekana kila mtu akuwe na prise yake, haiwezi wezekana. Hapana. Hata tunazitia mule mutaziharibisha. Juu nishaona mtaziharibisha. Alors, hatuyasema kama hii moto tusiifaidie, lakini kama unahitaji kupata kamoto hapa, unamuona kwanza DJ, unamuona gashoferi, au unaona mwenyewe iko kumitambo ya ile siku, unamwambia mbo na mie yangu hii mtanisaidia munitilie kamoto. Kama fasi iko, anakuambia sawa, leta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kujali wa Kristo, hatuko hapa kwa ajili ya kupingana. Unampokeza, anakutilia. Wakati tutamaliza mkutano, basi unakuya polepole anakupatia. Lakini bila tuna kusahau ya kwamba nyumba ya Mungu haiko charge telefone tena. Sunayo vitu vinaanzaka polepole pole pole.